Kasaco TV. We make it happen.
Ladies and gentlemen, hii hapa ni Kasaco TV. Ni Ushi Gang, Ushi Boy One Fashion ndio jinsi wanapenda sana kuniita, lakini watu siku hizi wanapenda sana kuniita Mr Timberland au vipi? Watu wanazingatia sana miguu. Ila sema nini? Katika pita pita zetu au sio kwenye kamera za Kasaco TV katika mchana wa leo tumekuletea moja kati ya watu ambao nina imani utakuwa umewamiss katika muda mrefu sana. Lakini Kasaco TV tumeamua tukusogezee ili mradi upate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Ila atakwenda kujitaja kwa majina kwamba anaitwa nani na anatoka wapi na anafanya nini. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Mambo vipi?
Nyama baridi sana.
Uko poa? Kama kaa. Misha vipi?
Ah, zinaendelea tu polepole.
Au vipi? Watu tunaupiga.
Kidogo kidogo.
Au ndo ubaya ubwela?
Ubaya ubwela mzee.
Au vipi? Okay, by the way, watazamaji wa Kasaco TV wanataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Vantolo wananifahamu mbona sana tu.
Naitwa Van Tolo. Wanakufahamu sana. Au vipi? Okay, kuna baadhi ya wale watu ambao wanakufahamu kwa jina la Van Tolo. Hivi tuende kwenye jina la uhalisia, unaitwa nani?
Ivan.
Ivan.
Ya nikatoa ile I pale ndio ikabaki Van.
Kutoka Ivan mpaka Van Tolo ni kitu gani kilichohusika hapo kati?
Kutoka Ivan ni jina langu, sema hiyo Vantolo ndio hivyo yani nikatoa ile I afu na watu wananiita Tolo sana ndio ikawa Vantolo hivyo hivyo.
Van Tolo.
Yeah.
Kwa Tolo ni kutokana na maumbile yako kama jinsi ulivyo.
Yeah.
Hivi unahisi ni kwa nini walio wengi sana wapendi sana kutumia majina yao katika sanaa ambazo wanazozifanya?
Sijui. Sijui, ni kila mtu anafanyaga vitu ambavyo anavipenda yeye. Ila mimi sioni tabu yoyote ya kutumia jina langu, ni vile sana natumia tu kajina ambako nimekapenda.
Okay, tukienda kwa Diamond Platnumz anaitwa Abdul au vipi? Lakini katika sanaa yake anayoifanya anaitwa Diamond Platnumz. Lakini wewe unasema unaitwa Ivan, lakini sasa hivi jina ambalo umetrain kwenye mitandao ya kijamii ni Van Tolo. Wewe unahisi ni kwa nini?
Labda sasa hapo kila mtu anatumia jina ambalo anaona hili likienda litaenda kweli.
Ikienda linaenda kweli. By the way, wewe ni mmoja kati ya wapiga picha ambao wanasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi. Tunapozungumzia kwamba upigaji picha, tunataka tuzungumzie kitu gani hapo kati?
Wapiga picha ni wengi, sema kuna wapiga picha ambao wanajua wanachokifanya na kuna wale wengine akinunua bwanga tu anaenda kupiga picha anaona amemaliza. Ila kuna wengine yani kama wakina sisi tunajua tunachokifanya ni nini. Yeah.
By the way, kuna baadhi ya picha ambazo sometimes huwaga unapiga au vipi? Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo labda sometimes unakutana nazo katika upigaji wa picha. Ni changamoto ipi ambayo labda ishawahi kutokeaga siku moja ukasema kwamba hii hapa kali?
Hano mi changamoto tu zinakuwaga nyingi ndogo ndogo na kubwa sidhani. Ya, changamoto inaweza kuwa pale ambako umeandaa location yako afu mvua ikanyesha, umeandaa upige muda fulani mvua ikanyesha, au umeandaa vitu fulani afu ukavikosa au ukafeli. Ya, na hizo ndo changamoto.
Changamoto ambazo sometimes zinazungua. Hivi kuna baadhi ya wale watu ambao wanadai na kusema kwamba ukitaka kupiga picha lazima uwe unazingatia baadhi ya vitu. Wewe ni vitu gani ambavyo huwaga sometimes unazingatia kabla hujapiga picha?
Mimi sidhani ama sijui kweli. Maana mimi nikiandaa naandaa kweli na najua nikiandaa hivi natakiwa kitu kipigwe hivi. Ya, sema mara nyingi wanazingatia kameramani anayenipiga. Unajua hii picha itaendana na kameramani fulani, ile inaendana na kameramani fulani. Ya.
Hivi ni kamera gani ambayo unafanyaga naye kazi ukahisi kwamba da, aisee nikimkosa huyo hapa naona kama vile kazi zangu haziwezi kaenda fresh?
MK huyo.
YMK.
But yeye ndo mtu ambaye sio mbali sana, amekuja huu mwaka wa 23. Sema ndo hivyo sasa, yeye amekuja na mabadiliko makubwa sana. Yaani kitu ambacho nakitaka nakifanya vile vile. Tofauti na wale wengine, kuna wengine unaweza kumuelekeza hivi akashindwa kuelewa. Ile MK ukitaka hivyo, hivyo hivyo ndo kitu kinapatikana. Kwa hiyo najikuta nimempenda sana kwa sababu afu na picha huwa kuna vitu vingi, yani yeye picha zake haweki vitu vingi. Yaani hakuna kitu ambacho mimi nachukia kama zile picha unakuta zimewekwa flu nyuma nyingi sana. Unakuta flu ni nyingi hadi kama ni mti huko nyuma wako hauonekani. Lakini MK yeye hizo pigo hana.
Okay, by the way, hivi katika upigaji wako wa picha na katika uvaaji wako ukiwa unaenda kwenda kupiga picha, sawa? Ni kiatu gani ambacho sometimes ikizidi shilingi ngapi huwezi kununua?
Kila kiatu tunanunua.
Unanunua.
Ya, sema kwa uwezo wako sasa uwezo ukajiua na viatu vya milioni 2 wakati una hiyo hela.
Hivi labda ishawahi kutokeaga siku moja kwa umenunua kitu cha gharama alafu mwisho wa siku ukaenda kupiga picha kikawa kimetokea tofauti na uhalisia?
Hapana.
Hivi kitu kama na hicho kikitokea unafanyaje?
Yaani umepiga picha afu ikaja mbaya.
Yaani ama umetumia vitu vya gharama afu
Yaani umetumia vitu vya gharama, umespend pesa sawa kwa ajili ya kupiga picha kali, alafu mwisho wa siku MK anakuja anapiga picha alafu kitu kinakuwa hakiendi kama jinsi ulivyotarajia. Wewe utajifeel vipi? Au wewe katika kitu kama hicho ishakutokeaga?
Mimi hakijawahi kutokea na sijui kama kinaweza ikatokea kwa sababu ni kitu ambacho kwanza inabidi kifanyike kwa uhakika 99.1%. Kwa hiyo sidhani kama vinaweza vikafeli hapo.
Hebu tufanye kama ndio imetokea, wewe unafanyaje?
Unakubaliana na matokeo.
Unakubaliana na matokeo au vipi? Au ndo tunaachana na MK?
Bana, kuna ile unakubaliana na matokeo kabisa, unasema da, mimi hapa nifike sehemu tu nikubaliane na matokeo kwa sababu hauwezi ukajua. Sasa changamoto ndo hizo zinakuaga. Unaweza ukapanga kitu afu ikaja ikaharibika. Kwa hiyo lazima ukubaliane na matokeo tu. Maana hutopigana tena. Kitu kama kishatokea hutokirudisha nyuma.
Okay, by the way, tunakuja na hii hapa Kasako Award ambayo ipo trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Van Tolo umekuwa ni moja kati ya watu ambao umetunukwa na wamekutunuku pale kwa ajili ya wanamitindo bora wa mwaka huu hapa. Sawa? Una kipi cha kuzungumzia katika hilo?
Mimi hiyo nishapita tayari.
Ushapita tayari.
Imeshaisha hiyo.
Tukiachana na wewe, sawa, pale kuna job business, kuna watu wengine wapo pale au vipi? Uhisi kwamba labda wanaweza wakachukua kinyang'anyiro ambacho kipo mpaka sasa hivi?
Hawawezi.
Why hawawezi?
Kwa gisi mimi ninavyojua afu kwa gisi ninavyojiamini hawawezi wakachukua.
Hawawezi wakachukua.
Wao nishapiga chini tu.
Hivi tukiachana na wewe, tukikwamba utaje wana mitindo bora, wewe utamtaja nani?
Nikiachana na mimi. Kwa ambao wako pale kwenye vile vipengele.
Kwa ambao wapo hapa nyumbani wanafanya kazi za upigaji picha.
Hapo ni Bulon Vani pamoja na nani huyu? Namsahau. T-Boy.
T-Boy.
Yeah.
Why T-Boy?
Cause ni watu ambao nawaamini vitu vyao waga, yani haviendi bure mzee.
Okay, by the way, watu wengi sana wanapenda sana kupiga picha huku wakiwa wamezingatia sana mabebes au vipi, lakini wewe upigaji wako picha uzingatii vitu kama na hivyo, ni kwa nini?
Inatokana na idea kama hizo inazo nyingi sana. Ya, sema sasa ndo kuna ule muda sasa unasema nianze ipi nimalizie ipi. Zipo tu zinakuja.
Hivi katika award ambayo inayofanya Kasako mpaka sasa hivi, wewe ni picha gani ambayo ulipeleka pale? Au ni idea ipi ya katika hiyo picha ambayo ulikuwa umeipeleka katika kutaka kuchukua tuzo ambayo ipo kwenye Kasako Award mpaka sasa hivi kwenye kipengele cha wapigaji picha bora mamodo?
Ni picha fulani hivi ile ya mfungwa. Ile picha ni kali, ndio maana nakwambia hawezi wakachukua kwa sababu ni picha ambayo hata Mario mwenyewe ameifanyia kazi.
Sio. Okay, by the way, kuna yale mafanikio sasa. Sawa, tunapiga picha, tunapiga picha, tunapiga picha. By the way, kuna baadhi ya zile mafanikio. Sawa? Wewe ni mafanikio yapi ambayo unayapata katika upigaji wa picha?
Mafanikio yanakuja japo hauwezi ukayaona sana. Ila unayaona ukiwa kama wewe mpiga picha. Yeah.
Okay, tunakuja na hii nyingine ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana kwamba idea yako ambayo ulifanya wewe Mario na yeye pia akaifanya. Umeona? Yaani kama mfungwa fulani hivi. By the way, Mario ndo alianza kupiga ile picha au ndo alianza kupiga alafu Mario akafuata?
Mimi ndo nimeanza, maana ukipiga mahesabu ile picha pale mpaka sasa ina kama miezi au mwezi mmoja na nusu au miezi miwili. Yeah, ila Mario nani muziki wake una wiki moja. Yeah.
Okay, wewe labda unahisi kwamba Mario hiyo picha yako au hiyo idea yako alikopia wapi, kwenye mtandao gani? Instagram, Facebook au Twitter?
Ninavyoamini ni kwa sababu kuna siku moja niliwahi kuweka status picha fulani ya Instagram akawa ameiangalia. Wasanii ambao waga wanaangalia sana status zangu, kuna Divoice, yani yeye mara nyingi wanaangalia sana. Kuna Lava Lava na Mario ndo nishawahi kumuona kabisa ameangalia status yangu moja. Kwa hiyo naamini kwenye hizo status anazoangalia labda, maana hata hiyo picha mfungwa anaiwekaga sana status. Labda na yeye akawa ameitoa huko huko, hauwezi ukajua.
Okay, by the way, for the first umekuja kumuona kwamba Mario ametumia idea yako, wewe ulijifeel vipi?
Fresh tu ndo hapo naona mafanikio yanakuja. Na maana ukifanya kitu na kinakubalika. Kuna wale wengine wanafanya vitu sijui watoto wanashusha maembe, wengine wanagongwa na mapikipiki. Sasa ile ni idea gani? Utaenda nani msanii atakaipenda ifanye kwenye muziki wake? No, na wewe hapo ndo umodo sasa, unafanya kitu na kinapendwa. Na mara nyingi natakiwa kitu kionekane sasa kimeenda viral kwenye muziki, kwenye movie. Hapo ndo najua kitu changu hiki kimekubalika. Yeah.
Okay, nimesikia umetaja baadhi ya mastaa ambao wanakufuatilia sana katika Insta story yako au vipi? Hivi labda je, kutokea labda siku moja kwa umepata connection kutokana na jinsi ambavyo ukaribu wao wanavyozidi kukufuatilia katika hicho ambacho unachokifanya?
Yeah, nishaona kuna Zeno Zeno TZ ashaga nitafuta mpaka sasa na namba yake ya WhatsApp. Wakati tunaongea sana. Na aliwahi kunipa mchongo, maana watu tunaongea sana. Aliwahi hata kuniambia, mdogo wangu ukiona huko kwenu huko kuna show fulani hivi, ongea na hao hapo uniambie kama ikiwa inalipa vizuri nitakuja. Ya, ashawahi kuniambia hivyo.
Kwa hiyo tayari ni moja kati ya connection ambayo labda ushawahi kuipata.
Ya, ni maana ni mtu ambaye nikubaliki sana, ndo akawa hata amenipa namba yake, ndo mpaka sasa waga tunaongea tu vizuri. Anapenda kazi zangu sana.
Okay, ulivyomuona Marioo ameitumia idea yako, ukuchukua labda maamuzi ya kumcheki nini vitu kama na hivyo au kumDM vitu kama na hivyo kwa sababu ya kuzungumzia hilo swala ambalo alifanya Marioo kucopy idea yako?
No, nilikuwa sijawaza hivyo kwa sababu kwanza nilikuwa nakimbizana na picha ambazo nimeziposti jana. Ya, ndo ambazo bado zilikuwa zimeniingia kichwani sana. Kwa hiyo nikawa kwanza hivi nimekaushia.
Okay, by the way, ni kitu gani ambacho unahisi kwamba labda katika upigaji picha kuna baadhi ya zile kitu ambazo watu wanapenda sana kutokana na jinsi ambavyo idea zako tofauti tofauti unavyozifanya?
Kitu ambacho watu wanakikubali kwangu. Mi huwa nikipiga kitu kwanza ni kitu ambacho kina tofauti na wengine. Ya, kuna mtu anaweza kupiga picha na anaweza kupiga picha akiwa kwenye baiskeli. Ila mimi nikipiga picha kwenye baiskeli nikawa tofauti na yeye. Ya, kuna mtu anaweza kupiga picha akiwa kwenye boda akashindwa kuitumia ile boda kama inavyotakiwa. Ila mimi boda nikaja nikaitumia kama inavyotakiwa. Ya.
Kuna baadhi ya wale watu ambao labda wanatamani na wenyewe wawe mamodo au vipi, na kipi cha kuwashauri?
Ni kupambana kwanza, ni kujitafuta, afu viko kwenye damu kwanza, sio vitu vya kukurupuka. Kulala na kuamka ushaingia location unapiga piga, no. Ni kitu kwanza ambacho nakuta viko kwenye damu. Unajua yani hivi hapa kuna watu tu wanajiforce, anaenda leo anapiga, kesho anapiga, baada ya siku tatu anachoka. Yani huyo ndo unajua hivyo, yani huyo havipo kwenye damu. Ila kuna wengine kweli viko kwenye damu. Kuta mtu ana picha kama 8 hivi amezipiga zipo kwenye simu, afu bado anajitafuta.
Okay, na baadhi ya masuala ya kizushi au vipi? Kuna ya kwanza hii hapa. Ni kitu gani hivi ukiambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya?
Ni kitu gani?
Ambacho ukiambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya.
Vipo vingi.
Kama kipi?
Vingi sana. Sasa siwezi nikajua, lakini ni vingi tu ambavyo vipo. Sema sijaelewa sasa kukifanya kwa sehemu gani ama kwa upande gani.
Katika kila sekta.
Kila sekta. Sasa bro uniambie eti niko juu hapa mbele ya kamera nitafanya.
Unajua mbele ya kamera ndio kitu ambacho huwezi kufanya.
Vyote ni vingi sana, naona nakwambia ni vingi.
Au sio?
Yeah.
Okay, kuna hii nyingine hii hapa. Au sio? Hivi ishai kutokea labda ukapigiwa simu ukiwa na mpenzi wako, ukapigiwa simu na mpenzi wako ukiwa na mpenzi wako.
Nikapigiwa simu.
Na mpenzi wako ukiwa na mpenzi wako.
Yeah, ishawahi kutokea.
Hivi ilikuwaje siku hiyo ulivyofanya?
Nilivunga tu nikaongea naye, sema nikawa nimempindisha kwenye upande wa maneno.
Kwa umepindisha.
Afu hapo changamoto ikija nikamwambia huyu ni mtu wangu tu ambaye tunashikaga naye foto. Vinatokea sana kwa upande wa wanawake ambao tunapiga nao foto, mpenzi wako anaweza akaona akashindwa kukuelewa. Maana kuna picha unaweza ukaipiga romantic sana, mpenzi wako akashindwa kuielewa. Unamwambia tu fresh, ni kazi tumefanya, kwa hiyo nisikilizie tu hivyo hivyo.
Okay, hivi ni kitu gani ambacho labda ushawahi kumdanganya demu wako na mpaka leo anaamini kwamba ni kweli?
Sijui kweli.
Hujui.
Yeah.
Okay, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni Van Tolo, mmoja kati ya mamodo wanaosumbua sana katika mitandao ya kijamii. Ila asante sana kwa kwamba tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV mpaka sasa hivi.
Guys, nawapenda sana. Ingieni kwenye account yangu ya Van Tolo. Mwende kwanza pale kuna link ambayo nimeiposti kwenye post yangu ya pili. Mnichague tu kwa kuwa mimi tayari nishapita, mfanye sasa kuongezea nini zile kura. Na muendelee kufuatilia Kasaco TV maana inaleta vitu vikali sana. Na ni TV kubwa sasa hivi kambini ambayo inawaletea mechi hata kubwa kubwa sana.
Bana, kama jinsi ilivyoambiwa, hii hapo ni Kasaka World au vipi? Nafikiri kwamba linki inazidi kutembea ndani ya watu. Alafu baada ya hapo tutakwenda kupata mshindi katika kila sekta. Ila kama jinsi nilivyokujuza, asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Behind the camera yupo mtu mbadi mwanangu Sele ambaye katika kila siku inaitwa leo anazidi kunifanya nazidi kushine ndani ya Kasaco TV. Kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Boy One Fashion. Ila siku hizi anapenda sana kuniita Mr Timberland, watu wanazingatia sana miguu au vipi?
Let's go.
Kasaco TV, we make it happen.